Kakuru ni meneja huduma za afya ya mipakani na kwa sasa ndiye msimamizi mkuu wa huduma za afya katika kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere Dar es Salaam. Hivi karibuni serikali ya Falme za Kiarabu kwa maana United Arab Emirates wametoa masharti mapya kuhusiana na masuala ya upimaji ya Uviko 19. Masharti hayo ni yale yanayowataka wasafiri ambao wanakwenda Dubai au wale ambao wanapita katika nchi hiyo ya Dubai waweze kufanya vipimo viwili, tunaviita vipimo vya PCR. Kipimo cha kwanza waweze kufanya ndani ya masaa 48 katika vituo ambavyo watakuwa wamevichagua wao wenyewe. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, hospitali zetu karibia zote zinafanya upimaji wa kipimo hicho ambacho unafanya miadi kwa maana ya booking katika mfumo wetu wa Pima Covid, pimacovid.moh.go.tz, na unafanya malipo na halafu unaenda kwenye kituo unaweza kupima and then unapata cheti ambacho kinakuwa ndani ya masaa 48. Lakini sambamba na hilo, wameweza sasa kuongeza sharti lingine ambalo linamtaka msafiri huyo baada ya kupata cheti hicho akifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere afanye kipimo cha pili cha PCR, na kipimo hicho kiwe kimefanyika ndani ya masaa 6 kabla ya safari yake. Kutokana na masharti hayo, wizara imefanya matayarisho ya haraka kwa sababu masharti hayo yalitoka tarehe 15. Siku hiyo hiyo wizara imeweza kujipanga kupitia maabara yake ya taifa, imeweza kufunga mitambo kwa ajili ya kufanya vipimo hivyo. Kwa hiyo niwasisitize wasafiri kwamba huduma ya upimaji imeanza kutolewa toka tarehe 16 mwezi huu na tayari tunaendelea na upimaji. Wasafiri ambao wanatumia ndege hizo ambazo zinapitia Dubai, mathalan tumeona ndege ya Emirates inakwenda Dubai, ndege ya Fly Dubai, ndege ya Ethiopia kuna kipindi inapeleka watu Dubai au wanapitia Dubai, ndege ya Qatar Airways. Kwa hiyo wakifanya kipimo cha kwanza wajitahidi wafike katika kiwanja cha ndege mapema, ikiwezekana masaa 7 kabla ya safari zao, ili waweze sasa kufanyiwa kipimo cha pili cha PCR. Na gharama ya kipimo hiki cha pili ni sawasawa na gharama ya kile kipimo cha mwanzo ambacho kinakuwa kimefanyika. Na niwaombe kabla hawajafika waingie kwenye mtandao kama walivyofanya awali, wafanye miadi katika mtandao wetu wa pimacovid.moh.tz waweze kulipia ili waepuke usumbufu katika kiwanja cha ndege wa kuchelewa katika taratibu za malipo.
Naitwa Medard Beyanga, mimi ni kaimu mkurugenzi wa Maabara Kuu ya Taifa, shirika la ndege la Emirates, kwamba wasafiri lazima wapimwe kipimo cha PCR ndani ya masaa 6 kabla hawajaondoka nchini. Ndugu wananchi, naomba niwaambie kwamba tulipata hayo mahitaji ya shirika la ndege la Emirates tarehe 15, lakini tukafanya jitihada za kufunga mashine uwanja wa ndege ili kuhakikisha wasafiri hasa wale ambao walikuwa tayari wamepata tiketi zao wasiweze kukwama. Kwa hiyo tarehe 16 tulianza upimaji na mpaka sasa hivi tumeweza kuwapima watu 71. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao aidha wanapita Dubai au ambao safari zao zinaishia Dubai waweze kufika uwanja wa ndege mapema.
Mhandisi Balton Komba ni meneja wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere Terminal 3. Kwa niaba ya mamlaka ya viwanja vya ndege, hivi karibuni tukumbuke kwamba kuna tangazo lilitoka, abiria wote ambao wanaelekea Umoja wa Falme za Kiarabu inatakiwa wapime kipimo cha muda mfupi cha PCR rapid kama wataalamu ambavyo wameelekeza. Mimi kwa aina moja au nyingine, kama mamlaka ya viwanja vya ndege tumeshirikiana kwa karibu sana na wenzetu, na kwa niaba ya sisi kama watendaji niipongeze serikali kwa jitihada za muda mfupi ambazo ndani ya siku 3 wameweza kuleta vifaa ambazo Wameanza kupima abiria especially kwa ndege ya Fly Dubai wameanza kuondoka, na hivi karibuni ndege ya Emirates na yenyewe itaanza kuondoka kuelekea huko Dubai, ambapo sasa hivi wanaleta tu abiria hawaondoke, lakini baada ya kukamilisha mpango ambao serikali umefanya muda mfupi na tunaendelea kuongeza vifaa vingine, hivyo abiria wote wataweza kupima hapa. Tutarudi katika shughuli zetu kama ilivyo awali.
Mimi naitwa Abubakar Juma, ni meneja wa Emirates hapa airport. Tumependa tu kujulisha umma kwamba kutokana na matakwa mapya ambao vile vile imekuja ghafla kutoka United Arab Emirates kwa wasafiri wa Tanzania wanaokwenda Dubai kuhitajika kuwa na COVID test ya masaa 48 watakapokuja airport, na airport kuwe na facilities za kupima PCR COVID test masaa 6 kabla ya safari. Niko na mkaga mkuu wa serikali hapa pamoja na viongozi wengine na meneja wa kiwanja kwa ajili ya kufanya matayarisho ya kuhakikisha kwamba tunakuwa tayari kutoa hiyo huduma. Tumechelewa kidogo kwa sababu nimekuja ni ghafla sana, lakini uongozi wa wizara unachukua hatua thabiti kabisa na za haraka kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili zoezi. Hapa nje tunaona ni tent kubwa limefungwa na sehemu ya kuchukulia sample, ambapo tutapokuwa tayari kutangaza kwamba tuko tayari kusafiri, wateja wote wanaokwenda Dubai watahitajika kufika airport masaa 7 kabla ya safari wakiwa na COVID test zao za kawaida zisio chini ya siku 40, masaa 48. Wakifika airport watabidi wafikie hili eneo hapa wakiwa wameshalipa $50 kwa kupitia linki ambayo itatangazwa kupunguza usumbufu hapa. Na watakapofika hapa watajipanga hapa kama vitu vinavyoonekana na sehemu ya kuchukua sample. Watachukua sample hizo na baada ya lisali moja watatumiwa majibu yao kwa kupitia kwenye simu zao, either ni WhatsApp ama email. Wakishapata watabidi waka verify kama kawaida, wasafiri wanaelewa hapo ndani, then watakuja counter kucheki. Tunaelewa imeleta usumbufu, lakini wamekuja kwa mapema, habari zimekuja late, na wizara kama unavyoona inachukua hatua za haraka ambazo zitaweza kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili zoezi.